Hapa ni makao makuu ya wilaya ya Iramba kama sikosei. Na kwa kawaida kwenye mkutano wa makao makuu ya wilaya au makao makuu ya mkoa huwa tunafanya mkutano muda mrefu kidogo. Mnanifahamu eh? Huwa nazungumza maneno mengi kwa sababu mikutano ya makao makuu ya wilaya na mkoa ni mikutano mikubwa. Sasa huu sio mkutano mkubwa. Sio mkutano mkubwa. Ni mkutano sana sana wa kata. Sasa nafahamu kilichotokea hapa. Nafahamu kwamba hapa Iramba wagombea wetu wote walienguliwa. Na mmoja tu mgombea ubunge wetu ndio amerudi baada ya rufaa. Katika kata 20 za jimbo la Iramba hatuna mgombea udiwani hata moja. Na sio kwa sababu hatukuwa na wagombea, isipokuwa ni kwa sababu hatuna tume huru ya uchaguzi. Tume iliyopo ya uchaguzi ni tume ya CCM. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na makamishna wake wote ni wateule wa Rais Magufuli, mgombea uchaguzi huu. Mtendaji mkuu wa tume yule Dr. Wilson Mahera ni mteule wa Rais Magufuli ambaye ni mgombea kwenye uchaguzi huu. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hii ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi huu kwa jimbo la Iramba ni mteule wa Rais Magufuli ambaye ni mgombea kwenye uchaguzi huu. Watendaji wa kata na hao wasimamizi wasaidizi kwenye kata ni wateule wa TAMISEMI, na katiba ya Tanzania inasema na wao wanafanya kazi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni mgombea kwenye uchaguzi huu vile vile. Kwa hiyo sio ajabu kabisa kwamba katika jimbo la Iramba tulikuwa tukose mgombea hata mmoja. Si ajabu kwa sababu tume hii ni tume ya CCM na kazi yake kubwa katika uchaguzi mkuu huu ilikuwa kuhakikisha kwamba hakuna uchaguzi kwa kuengua wagombea wa upinzani hasa wa Chadema. Mwaka 2015 nilikuja kufanya mkutano wa kampeni hapa na mgombea wetu wa urais Edward Lowassa. Tulifanya mkutano hapa. Tulifanya mkutano mkubwa sana hapa. Mnanipata? Tulikuwa na wagombea. Leo tumekuja, mkutano ni mdogo hivi kwa sababu nafikiri hatuna wagombea isipokuwa mbunge peke yake. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita nchi nzima alienguliwa mtu mmoja tu, mgombea ubunge. Kwenye uchaguzi huu zile siku mbili za kwanza za uteuzi, Chadema peke yake wagombea ubunge walienguliwa 63. 63. Tumerudisha kwenye rufaa, tumerudisha 28. Kwenye uchaguzi huu hatuna wagombea ubunge 35 kwenye majimbo 35 ya uchaguzi, ikiwemo Misungwi ambako Hatuna mgombea hata mmoja, hatuna mbunge wala madiwani katika kata 27. Sio kwa sababu hatukuwa nao, isipokuwa kwa sababu Magufuli na tume yake ya uchaguzi hawakutaka uchaguzi, hawakutaka ushindani. Sasa tazungumza kidogo sana kwa sababu nitaka nizungumze kwenye mkutano wa wilaya, na nayozungumza ni haya, ndugu zangu. CCM na mwenyekiti wake na mgombea wake wa urais na wapambe wao ndio adui namba moja wa nchi hii.